Vyovyote vile iwavyo, mwanadamu ana kawaida ya tamaa. Lakini pamoja na yote hayo, ndugu zangu, tuwe na tamaa ya kheri. Sawa? Ndio maana masahaba walikuwa wanashindana katika mambo ya khairat. Akimuona mwenzake kafanya hivi, yeye anafanya hivi. Akimuona mwenzake kafanya hivi, yeye anafanya hivi. Akimuona mwenzake anafanya hivi, yeye anafanya hivi. Sasa ndio maana walikuwa wanashindana wanawake kwa wanaume. Sawa, walikuwa wanashindana katika vita ya Tabuk ya mwaka wa 9 wa Hijra. Hali ilikuwa ni ngumu sana, joto kali sana Madina, na kilimo mavuno hamna, na Warumu walikuwa wanakuja kuishambulia Madina na kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kutoka Tabuk kuja Madina, ama kutoka Madina kwenda Tabuk kilomita 778. Dar es Salaam wapi hiyo? Dar es Salaam wapi? Na Dar es Salaam Arusha. Dar es Salaam Arusha kilomita 700. Naam. Sawa. Kwa ina maana walitembea mwezi mzima. Sasa Mtume alitangaza, jamani anayetaka pepo ya Mwenyezi Mungu jamani hali ni mbaya. Akatokea Abu Bakar, akatokea Umar, akatokea Uthman. Akina mama wakaja wakavua vipini vyao, mikufu yao, pete zao. Mwanamke anabakia na mkufu mmoja tu, pete moja tu, sijui nini, wakampa sallallahu alaihi wasallam. Ikawa watu wamekwenda mwezi mzima kufika Tabuk, wanatumia farasi. Sasa ni sisi jamani, siku zimekaribia. Mwezi wa Ramadhani kwa lugha nyingine unaweza ukasema ni shahrul istithmar, ni mwezi wa kuwekeza. Mwezi wa kuwekeza. Tuwekeze jamani, tujipange. Unafanya nini? Sadaka gani utafanya? Jambo gani utafanya? Utautumikia vipi Uislamu? Qur'an, tusoma Qur'an juzuu ngapi? Sawa. Tujitahidi tarawih jamani, salatu tarawih ina fadhila ya kisimamo cha usiku. Tujitahidi jamani. Na tatizo inapofika wakati wa Ramadhani kunakuwa kuna baadhi ya ligi zinachezwa usiku. Sijui Ramadhani itakuwa kuna kombe gani, sijui. Na eti Ramadhani kuna kombe gani? Mwaka jana kulikuwa kuna ligi fulani, sijui ilikuwa ni World Cup, sijui itakuwa ni, si ndio? Kuna Ramadhan Cup. A'udhu billahi min Ramadhan Cup. They wasting their time with nothing. Yudayi'una waqtahum bibalash. What do you mean if you say Ramadan Cup? It's nothing. Hivi ni kweli masahaba walikuwa na mchezo mwezi wa Ramadhani? Watu wema hao walichezea Ramadhani. Ni mazoezi, tembea kwa mguu mwenyewe baada ya salatu tarawih, kimbia kimbia mwenyewe, lakini tunapoteza muda. Angalia watu wanavyokodisha viwanja hapa Kariakoo, viwanja vya kuchezea tu, saa moja inalipwa laki ngapi? Watu wanakodisha viwanja, wanakodisha viwanja just kucheza tu, kucheza mpira. Wenyewe wenye kukodisha hivi viwanja wanajijua na wanatoa hela kwa hamasa sana, na siku nyingine anadhamini mtu mmoja. Na wengi wanaokodisha viwanja hivi kucheza mpira huu ni Waislamu. Hii ya mchomoi, hiyo nakwambieni imeenda hiyo na mtoboi. Pesa hii hii ya kuchezea mpira, pesa hii hii wanaweza wakafanya kitu cha maana? Haiwezekani. Wanaweza kaamua pesa hii hii wakaikusanya kwa mwaka, wakawalipa walimu 6 wa Qur'an. Inawezekana kabisa, lakini nani analijua hiyo? Wanaweza wakawalipa maimamu, wanaweza wakawalipa waadhini, lakini haya haiwezekani. Mtu anatamka wazi wazi. Sasa unasoma Qur'an, masomo ya dini, uwe nani? Unasoma Qur'an, eti unasoma Qur'an, utakuwa engineer? Utakuwa daktari? Utakuwa mhasibu? Utakuwa HR? Si utakuwa nani? Unasoma Qur'an, utakuwa nani?
Swali linakuja, wale ambao mmesoma kwa madigrii, si mpo mtaani mnadanga, hamna kazi? Si wapo mtaani hawana ajira? Sasa na maustazi basi. Qur'ani haina thamani. Waislamu wenzangu, Qur'an. Waislamu wenzangu, Qur'an. Waislamu wenzangu, Qur'an. Shule za Kiislamu, wekeni msisitizo kwenye Qur'an. Wekeni msisitizo kwenye Qur'an, ndio utukufu wenu, ndio heshima yenu, ndio izza yenu, ndio utukufu wenu, na Allah atakunyanyueni kwa sababu ya kuitumikia Qur'an. Qur'ani haina thamani. Mnaweza kuambia jamani, hizo pesa mnazochangia kwa ajili ya kucheza michezo, tuwatafute maimamu watatu angalau miezi 6 tuwalipe, au tuwatafute waadhini watatu ama wafanye usafi. Hamna kitu kama hicho. Na haya maneno nitazungumza, na uhakika kuna watu watakomenti, watasema vibaya. Please comment paka utukane. Na unapomtukana mtu ambaye hasikii kama unamtukana, chizi ni nani? We chizi. Yani sina time na wewe mwanangu, umetukana au umecomment hivi. Sina time. Nasema ukweli Waislamu, mnapoteza muda, mnakodisha viwanja kwa ajili ya mipira, mnasahau wajibu wenu. Leo kesho hata mfanye gym, mtakufa tu. Wewe unakufa na gym, minyama imejaajaa. Si jamaa ndio wanakwenda kupiga vizuri. Jamaa lenyewe linenepa sana hili. Piga kwa kweli vibao. Ramadhan imeingia hiyo. Na kesho tunafunga darsa. Inshallah kesho ni siku yetu ya kufunga darsa katika msikiti wa Aqsa Makonde hapa Kariakoo. Inshallah na kuombeni ndugu zangu, Allah Allah sadaka. Nasisitiza tena sadaka, na kubembelezeni tena sadaka. Toweni sadaka. Sadaka kitu kidogo sana. Angalia, kuna mtu amekuja kutupa maji tu hapa, chupa tu hizi. Eti hii chupa inanunuliwa shilingi ngapi? 600. Haya, 600. Hela ndogo inaonekana, lakini unajua kuna mtu uwezo wa kununua hii hana. Unamnywesha maji, anakunywa maji. Kwa hiyo tujiandae ndugu zangu, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, washindane wenye kushindana. Ndugu zangu, tushindane. Haya, nyie anzisheni michezo tu, Ramadhan Cup, na itakuja Ramadhani sahani, itakwenda huko huko, itakuja Ramadhani kikombe, itakuja Ramadhani kijiko. Na hivi sasa kuna mifuko iko mitaani imeandikwa Friday, Black Friday. Umepata kuiona? Black Friday, Friday, Black Friday. Ipo mifuko hiyo Black Friday, Ijumaa nyeusi. Why Black Friday? Kwa nini Ijumaa nyeusi? Kwa nini isiwe Black Monday? Kwa nini isiwe Black Saturday? Kwa nini isiwe Black Sunday? Why Friday, Black Friday? There is something behind. Fi shay. Na Waislamu wenyewe mmelala, hamna habari. Mnachezewa tu. Mnachezewa tu, na nyewe mmelala. Wajibu wetu si ni kuwakumbusha na kuwazindua. Allah awe shahidi nimefikisha ujumbe huu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allah wape afya njema wagonjwa wetu. Allah wape afya njema wagonjwa walioko mahospitali. Allah wape afya njema wagonjwa waliopo mahospitali. Allah wape afya njema wagonjwa waliopo majumbani. Allah wape afya njema watu mbalimbali. Allah wape afya njema mashekhe wetu wanaoumwa. Allah wape afya njema maimamu wetu. Allah wape afya njema watu wa kawaida ambao wana hali mbaya ya Rabbul Alamin. Ya Rabbul Alamin, joto limekuwa kali ya Allah, joto limekuwa kali ya Allah. Tuhurumie waja wako tunaumia Allah, na maisha yamekuwa magumu Allah. Teremsha riziki yako ya Allah, fungua milango yako ya riziki Allah. Kama ni madhambi tumefanya, ni maasi tumefanya, ya Rabbi tunaomba utusamehe.